Karibu kwa mara nyingine mpendwa mtazamaji wangu kwa ajili ya somo letu la leo. Na somo letu la leo tutalitoa katika kitabu kile cha Marko sura yake ile ya 15, sura yake ile ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Marko sura ya 16 mstari wa 15 na wa 16. Tutaisoma kwa kuwa unatuwekea hapa. Marko 15, Marko 16 mstari wa 15 na wa 16. Biblia inasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Sasa somo langu siku hii ya leo ni wokovu. Wokovu ni mada ya muhimu sana kuizungumzia, kuijadili. Ijapokuwa ninajua ya kwamba tunaishi katika ulimwengu wa kidini ambao watu wametosheka na vitu vyao vya kidini na hali zao za kidini. Kuzungumzia kuhusu swala la wokovu haionekani kana kwamba ni mada ya muhimu sana leo. Watu leo wanapenda wasikie kuhusu mbinu za kuwafanya kuwa matajiri. Leo watu wanapenda wasikie namna gani watafanikiwa sana. Leo watu wanapenda wasikie utabiri kuhusu nyota zao. Leo watu wanapenda wasikie wakina nani wanaowaroga, wakina nani ndio wanaharibu, wanaleta nuksi katika maisha yao ya baadaye. Unaona, watu wanapenda wasikie mambo kama hayo. Hawapendi kabisa kusikia mambo ya wokovu. Wokovu leo umesukumiwa mbali kabisa na watu. Lakini nataka nikwambie ya kwamba kama unajiandaa kweli kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni, kama una mpango wa kweli kabisa ya kwamba maisha yako sio tu ya hapa duniani, ya kwamba uwekezi maisha yako tu hapa duniani, lakini una lengo lingine, una wazo lingine, una wazo la kiungu ndani mwako ya kwamba baada ya maisha ya hapa duniani uwe una maisha mengine pamoja na Mungu. Kama hilo ndio wazo lako, basi nataka nikwambie ya kwamba wokovu ni swala muhimu sana, na mahubiri haya ambayo unakwenda kuyasikia sasa hivi ni ya muhimu sana katika safari yako ya kiimani na katika safari yako ya kiroho. Na tena nataka nikwambie ya kwamba kama bado unaona ya kwamba unasumbuliwa na dhambi, kama bado unaona ya kwamba unasumbuliwa na vitu vya ukoo, vya kikabila, kama bado unasumbuliwa hata na nuksi, unasumbuliwa na mikosi, unasumbuliwa na laana za bibi na babu, mambo ambayo yako katika familia, yako katika ukoo, unaona ya kwamba bado yanakufuata, ndoto mbaya bado zinakufuata, mabalaa mengi katika maisha bado unaendelea kuyaona katika maisha yako yanakufuata, inabidi uelewe ya kwamba bado kuna kasoro katika wokovu wa kwako. Maana yake hiyo ni kusema ya kwamba bado hujaupata wokovu wa kweli. Sababu kama ukiupata wokovu wa kweli, yako mabadiliko katika maisha yako yatafanyika. Nini kitafanyika ndani mwako? Ukiupata wokovu wa kweli, utakuwa umetengwa kabisa na mambo ya ukoo. Ukiupata wokovu wa kweli, daraja lilokuwa linakuunganisha na vitu vya ukoo na mambo ya kifamilia na nuksi. Hapa sizungumzia kwamba mahusiano yako ya mwili na familia yako, hapana. Nazungumzia mambo ya kiroho, mahusiano ya kiroho, kwa maana ya vile vitu ambavyo vinatembea katika ukoo, wewe utakuwa umevunjwa navyo vile vitu. Daraja ambalo linakuwa linakuunganisha na vile vitu litakuwa limevunjwa na utawekwa huru kabisa kama utaupata wokovu wa kweli. Sababu Biblia inasema ya kwamba mwana anapowaweka kuwa huru, mnakuwa huru kweli kweli. Lakini tunaona ya kwamba leo watu wako katika utumwa mwingi sana, wako katika mateso mengi sana, na mateso yao, shida zao, magumu yao, watu wengine wameyafanya kuwa ni miradi ya kwao, na wamekuwa na mateso ya muda mrefu ambayo hayana suluhu. Leo Mungu wa mbinguni atakusaidia kuweza kupata suluhu ya moja kwa moja juu ya mambo yanayokusumbua. Na suluhu ya moja kwa moja juu ya mambo yanayokusumbua ni ipi? Mungu alishakuandalia njia, na njia hiyo ni kuupata wokovu wa kweli. Ukiupata wokovu wa kweli, hakuna laana itakuwa juu yako, hakuna mkosi utakuwa juu yako, hakuna asili ya dhambi itaendelea kubaki ndani mwako. Lazima utawekwa huru na utakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo tunauzungumzia wokovu.
Wokovu ni nini, mpendwa wangu unayenitazama katika wakati huu? Wokovu ni neno la Kiswahili linalomaanisha hali ya kuokoka, ambayo inamaanisha ni kuokolewa katika hatari. Ndio wokovu unachomaanisha. Sasa kwetu sisi tunaokolewa na hatari ipi? Kwetu sisi kuna hatari mara mbili. Hatari ya kwanza ambayo unaokolewa nayo ni ya kimwili, na tena hatari ya pili ni ya kiroho. Hatari ya kimwili ni ipi? Hatari ya kimwili ni kutoka huko kwenye hiyo mikosi, laana, nuksi na kadhalika. Mungu anakuokoa na hayo. Lakini hatari nyingine ya kiroho ni ile itakayokuja baadaye. Maana yake utaepushwa na hasira ya Mungu, utaepushwa na kuzimu. Huko ndio kufanyaje kuupata wokovu ama kuokoka. Na mtu ambaye anasema ameokoka, maana yake ameonja hilo jambo, ameonja hicho kitu katika maisha yake. Ameonja ya kwamba hakuna vitu vya kiasili vinaendelea kumfuata yeye, asili ya kwao, asili ya ukoo ambavyo vinaendelea kumfuata yeye. Ametengwa na hivyo vitu, amewekwa mbali na hivyo vitu. Kwa hiyo ameonja hicho kitu na anakiishi. Lakini zaidi ya jambo hilo, kitu kingine, anatengwa ama hafikiwi na hasira ya Mungu inayokuja, na tena anaepushwa na kuzimu. Sasa unaweza ukawa na swali ukasema ya kwamba huu wokovu wa kweli nitaupataje? Kama swali lako ni hilo, majibu ni haya hapa. Jambo la kwanza kabisa ambalo unapaswa kuelewa ya kwamba wokovu wa kweli hauji kwa njia za kubuni ambazo wanadamu wamejibunia leo. Wanadamu wana njia zao nyingi wamezibuni, na wengi wamezishikilia kwa muda mrefu, na kwa kuwa wamezishikilia kwa muda mrefu wameamini ya kwamba hivyo vitu ni vya Mungu, lakini ni vitu vya kubuni, na ni kwa sababu ni vya kubuni na tena vimeundwa na wanadamu, ndio maana vina suluhu kwa watu, kwa sababu ni kitu kilichobuniwa na mwanadamu. Wokovu wa kweli hauji kwa kuongozwa sala ya toba. Hilo ni jambo la kwanza. Wokovu wa kweli hauji kwa kuongozwa sala ya toba. Sala ya toba haiko katika maandiko. Sala ya toba haiko katika Biblia. Hakuna mhubiri ndani ya maandiko, hakuna mtume ndani ya maandiko, hakuna nabii ndani ya maandiko, hakuna mwinjilisti ndani ya maandiko, hakuna mwalimu ndani ya maandiko ambaye aliwahi kufundisha wokovu mtu ataupata kwa kuongozwa sala ya toba. Inabidi uelewe tangu sasa hivi, sala ya toba ni kitu kilichoundwa kibinadamu, sio cha kimaandiko. Na ndio maana iko idadi kubwa ya watu walioongozwa sala ya toba, lakini ile sala ya toba walioongozwa na kuambiwa baada ya hapo ya kwamba wameokoka, lakini hawajauonja wokovu wa kweli. Maisha yao hayajabadilika, tabia zao hazijabadilika, mwenendo wao haujabadilika, bado mambo yako pale pale. Wanasumbuliwa na vitu vya ukoo vile vile, wanasumbuliwa na asili mbaya vile vile. Mtu anapoupata wokovu, maana yake anapata badiliko la maisha. Maisha yake yanabadilika jumla, yanabadilika totally, yanabadilika. Kwa hiyo kama bado una changamoto hii inakufikia, ujue ya kwamba bado hujapata wokovu. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu umeunganishwa na vitu vya kubuni walivyovibuni wanadamu, walivyojitengenezea kwa ajili ya kusema ya kwamba ndio njia ya kupata wokovu, lakini ile sio njia sahihi. Njia sahihi utaenda kujifunza hapa. Wokovu wa kweli hauji kunywa kwa kukanyaga mafuta. Wokovu wa kweli hauji kwa kula keki. Wokovu wa kweli hauji kwa kuyanywa mafuta. Najua yako mafundisho mengi sana yanafundisha watu kunywa mafuta. Yako mafundisho mengi sana yanafundisha watu kukanyaga mafuta, sijui kuchukua udongo, sijui kufanyaje maji, sijui ya nini na nini. Hakuna wokovu katika haya yote. Wokovu wa kweli mtu ataupataje? Njia moja tu Mungu aliiandaa ya watu kuupata wokovu ni katika andiko la msingi ambalo tulitoka kulisoma la Marko sura yake ya 16 mstari wa 15 na 16, ambako Biblia imesema ya kwamba enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana Yesu amesema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Nataka nikwambie mpendwa unayenitazama sasa hivi, hayo ni maneno ya Bwana Yesu. Na maneno ya Bwana Yesu maana yake, kwa maneno mengine tunaweza kusema hiyo ni hivi asema Bwana. Na hivi asema Bwana haiwezi kushindwa.
Maneno ya watu yanaweza kushindwa, maneno ya madaktari yanaweza kushindwa, maneno ya waganga wa kienyeji yanaweza kushindwa, maneno ya wanasayansi yanaweza kushindwa, lakini yako maneno ya mtu mmoja peke yake hayawezi kushindwa, na hayo ni maneno ya mwamba wa vizazi, mfalme wa wafalme, Mungu aliumba mbingu na nchi, yule Alfa na Omega. Ndio maneno yake kamwe hayawezi kushindwa. Mwenyewe anasema ya kwamba mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Maneno yake ndio yaliyoumba mbingu na nchi. Mbingu hii kama unaiona nuru leo ni kwa sababu ya maneno yake. Yeye alisema tuiwe nuru. Aliposema tu nuru ikawa. Nuru ilijitafuta yenyewe, ilijitengeneza yenyewe na ikatokea. Kwa hiyo kuona kwa nuru ni ishara, ama kuliona kwa jua ni ishara ya maneno yasiyoshindwa yaliyotoka katika kinywa cha Bwana. Kwa hiyo nataka nikwambie, tangu sasa hivi fikra yako, tangu sasa hivi ufahamu wako, tangu sasa hivi akili yako iweke katika maneno ya Mungu asiyoshindwa. Hapo ndio utapata wokovu. Kwa hiyo sasa Bwana alisema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokoka. Maanake kama umeamini kweli na kubatizwa, lazima upate wokovu. Hakuna jinsi ya wewe usiupate wokovu. Hakuna jinsi ya wewe usitoke katika utumwa wa asili mbaya. Hakuna jinsi ya wewe usitoke katika asili ya dhambi. Hakuna jinsi ya wewe usitoke katika laana. Hakuna jinsi ya wewe usitoke katika mikosi. Hakuna jinsi ya wewe usitoke katika nuksi. Lazima uwekwe huru. Ndio maana nimekuambia kama unakutana na hizi changamoto zote, basi inabidi ujue ya kwamba kuna kasoro katika wokovu wa kwako, na nifuate hatua kwa hatua, na Mungu wa mbinguni atakusaidia. Sababu Bwana alisema aaminie na kubatizwa ataokoka. Maanake ukiamini kweli na ukiamini kweli kisahihi na kubatizwa kweli kisahihi, lazima upate wokovu. Lazima uonje badiliko la maisha yako kiroho na kimwili. Sasa turudi tuingie katika hili andiko, tuanze kulichambua, na Mungu wa mbinguni atusaidie tufikie kuona ya kwamba huu wokovu wa kweli tunaupataje. Sasa kulingana na andiko hilo ambalo tumetoka kulisoma la Marko sura hiyo ya 16 mstari wa 15 na 16, Bwana ameanza kwa kusema ya kwamba enendeni mkaihubiri nini? Injili. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unachopaswa ukisikia, mpendwa mtazamaji wangu, unapaswa uisikie nini? Injili. Uhubiriwe Injili, uisikie Injili. Hilo ndio jambo la kwanza. Hatua ya kwanza ni kuisikia Injili ama kuhubiriwa Injili. Kuhubiriwa Injili. Lakini hatua ya pili amesema pale ni kuamini. Maana yake unaamini nini? Unaiamini hiyo Injili. Hatua ya pili ni kuiamini Injili. Kuiamini Injili. Na tatu na mwisho kabisa ni kufanyaje? Ni kubatizwa. Kwa sababu umesema mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni amesema kitu cha kwanza, Injili ikafanyaje? Ikahubiriwe, alafu kisha uiamini hiyo Injili na tena ukabatizwe. Sasa nataka kwanza tuione hii Injili ambayo unapaswa kuhubiriwa, na labda kwa sehemu hapa na wewe nikuhubirie Injili kwa maneno machache haya, kwa dakika hizi chache nikuhubirie Injili ambayo itakusukuma na wewe kwenda kupata wokovu wako siku hii ya leo.